Na moja kwa moja sasa tunaendelea taarifa habari na tuelekee kule mkoani Kigoma ambapo wakulima na wakamuaji mafuta ya mawese mkoani Kigoma wanatarajiwa kunufaika na zao hilo kufuatia kuibuliwa kwa teknolojia mpya ya ukamuaji wa malighafi hiyo. Baadhi ya wakulima hao wamemweleza mwandishi wa TBC mkoani Kigoma kuwa teknolojia hiyo iliyobuniwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO mkoani humo imekuwa ikiwarahisishia kazi na kupunguza gharama za uandaji. Taarifa kamili anayo Egidus Audax kutoka Kigoma.
Hii ndiyo teknolojia ya zamani ambayo hata hivyo bado inatumiwa na wakazi wengi. Mawese yanachemshwa na kumwagwa kwenye chombo hiki na baadaye kupekechwa kama hivi ili kupata bidhaa. Ubunifu huu ni jitihada za wakazi wa mkoa wa Kigoma kunufaika na zao lao la mchikichi ambalo ndio zao kuu na maarufu mkoani hapa.
Kukua kidogo tukaingia kuchonga mitumbu, ndio tunakamua kwa debe tunajaza kwa mwezi. Tumetoka hiyo 64 ndio tumeanza hayo mapipa hayo tunayokata.
Na sasa ni hatua nyingine. Hii ni mashine ya kisasa ya kukamua mafuta ya mawese ambayo imeibuliwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoani Kigoma, inayoelezwa kuleta tumaini jipya kwa wakamuaji wa zao hili.
Mapato ambayo yalikuwa yanapatikana hapo nyuma, kwa mfano pipa moja hilo lilikuwa na uwezo, kama ngazi zinavuja vizuri, unaweza kupata bidoo moja na galoni 2 au 1, lakini sasa tunapata mpaka galoni 3 au 4 mpaka 5.
Wakazi hawa wanasema kupitia teknolojia hii zoezi la ukamuaji wa mawese limeimarishwa na kupunguza gharama za uzalishaji.
Inatupumzisha na jenereta, hatufiki mtoni, nikishida kufungua inabaki kunasimama. Mimi nimeona nikafurahi na kufurahi.
Lakini nikataka kufahamu uwezo na sifa za mashine hizi.
Mtu ana uwezo kwa siku wa kukamua mapipa mpaka 50, na hapo anatumia tu lita 5 za diesel. Kwa hiyo ukilinganisha, ukifanya mahesabu utagundua ni faida kuliko kutumia watu.
Meneja wa SIDO mkoa wa Kigoma Gervas Ntahamba anasema hii ni moja ya hatua ya shirika hilo katika kuendeleza mpango mkakati wa serikali unaolenga kumaliza tatizo la usindikaji wa malighafi badala ya bidhaa halisi.
Kwa hiyo haya ni mageuzi makubwa ambayo yametokana na hamasa ambayo imefanyika kwa ajili ya wajasiriamali kuwa na mashine, lakini pia uongezaji wa thamani ni jambo ambalo limechukuliwa kwa kiasi kikubwa na wananchi.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.